Tuambie, huu ni ujumbe wa namna gani kwa wapinzani wenu kunako ligi kuu msimu huu?
Wala hatukuwa na kuja hapa na lengo la kutuma ujumbe kwa mtu. Lengo letu mahususi la siku ya leo, kama tulivyowaambia, leo tunakuja kuizindua ligi kuu ya NBC. Tulihitaji wa Kenya, Waganda, wa South Africa, wa Djibouti, kokote pale ambako ligi ya Tanzania inafika, leo waone brand ya mpira wa nchi hii inacheza. Kama ambavyo ukiwa France unaisubiri PSG icheze, ukiwa Ujerumani unaisubiri Bayern Munich icheze, ndivyo Tanzania. Mpira hauwezi kuzungumzwa, mpira hauwezi kuwa na ladha kama Yanga hajacheza. Leo Yanga amecheza, Afrika imetambua class ya mpira wa Tanzania uko vipi, imetambua ubora wa ligi yetu uko vipi. Tuliwaambia leo tunakuja kuzindua ligi na ligi imezinduliwa na mnara umesoma 5G. 5G.
Ulimposti Konkon na kusema leo ligi ndio inaanza rasmi, labda na amefunga leo, kikubwa amefunga. Na tumezungumza naye hapa, amesema anataka afanye kile ambacho kitawashangaza mashabiki na nchi nzima kwa ujumla. Labda kama afisa habari, yapi ambayo mlizungumza na siku ya leo kuweza kufunga goli, lakini pia mabao ya kutosha kwa siku ya
Ilikuwa ni swala la muda tu. Young Africans kumpiga mtu goli nyingi ilikuwa ni swala la muda tu. Kwenye pre-season tulimpa mtu goli 10 kama mnakumbuka. Watu wakasema hiyo timu ya daraja sura 3 la 4 timu mbovu. Tukawaambia kwa timu tunayoiandaa huko Avic Town huku atakuja kupigwa mtu 10 siku moja kwenye ligi, mtastaajabu. Watu wakaona kama ni utani. Leo KMC kwa heshima tu ya serikali, unajua hii KMC ni timu ya halmashauri, kwa heshima ya serikali tungeweza kufika 10, tukasema hapana, hii ni serikali tuipe 5 tutulie. Wamechukua 5 tumetulia. Sasa watu wanaokuja huko mbele, sijui kina nani huko mbele huko, wajue huu mnara utaendelea kupanda, na inshallah kuna siku tutatambulisha pa 10G kwenye ligi. Ni swala la muda tu ndugu yangu.
Profesa Aboli?
ALLY Kamwe, msimu uliopita Yanga ilikuwa inafunga idadi sio kubwa sana magoli katika ligi. Msimu huu imeanza kwa gia kubwa, mechi ya kwanza ya ligi goli 5, kiasi kwamba kulikuwa kuna tetesi kwamba mtaongeza striker mwingine. Kwa idadi hii ya magoli, mnapanga kuongeza striker mwingine?
Swala la kuongeza mchezaji linabakia kwenye benchi la ufundi. Sisi tunasubiri kupokea ripoti ya benchi la ufundi. Dirisha bado liko wazi, halijafungwa kwa maana ya usajili wetu wa ndani, lakini pia kuongeza mchezaji kwa ajili ya unaofuatia kwenye michuano ya kimataifa itabakia chini ya Gamondi mwenyewe kuamua. Sisi viongozi kazi yetu ni kumsupport kocha 100%. Kocha mchezo umeisha hapa, katufata chemba, katuambia naombeni radhi kwa ushindi mdogo, nilichokiandaa leo ni kikubwa. Kwa hiyo kama viongozi tumemsamehe na tumemwambia mechi inayokuja Jumamosi hapa ikiwezekana apigwe mtu hata goli 30. Kwa sababu tumehakikisha cha kwanza, kipindi cha pili baada ya profesa kuanza kutoa darasa lake, hoteli ambayo amefikia wenzetu Asas wa Djibouti, tuliwaambia wazime TV kwa sababu kulikuwa kuna uwezekano mkubwa wa Djibouti wasije Jumamosi. Kwa hiyo ni bora taarifa wazipate, mtu kafa tano na TV zilikuwa hazionyeshi, ili Jumamosi waje wasijue nini kinaenda kutokea. Ndugu yangu, kama kocha anataka tuongeze striker tutampa. Kama kocha anataka tuongeze beki tutampa. Yeye kocha atasema na uongozi utatekeleza.
Watu wanatamani kufahamu kidogo kuhusiana na Profesa Aboli.
Yes, profesa, unajua ukiwa unamzungumzia Pacome unatakiwa uwe na utulivu kidogo. Unamzungumza Profesa Pacome Zouzoua, Pacome Zoa Zoa, Pacome Zingzong, Pacome Zizu, Pacome Azuma. Ili mradi zedi iwepo. Kumbuka hilo jambo. Popote unapoweka unaweka. Azuma ni kiboko ya UTI. Wewe hujui UTI wewe? Kiboko ya UTI ina zedi. Kwa hiyo kama ina zedi, Pacome yumo hapo. Kama ni bakteria yumo profesa humo ndani. Tuliwaambia yule mtu anajua sana mpira, sana boli, na leo ameonyesha kidogo. Na Gamondi ni mtu ambaye anakwenda na players taratibu, anajua fitness ya player iko wapi, nifanye nini niendelee kumkuza, akija mbele za watu kushowcase talent yake, watu waweze kuenjoy. Ndugu zanguni, ligi si imeanza leo. Katika hii misimu mitatu iliyoshiriki hapa, hakuna midfielders mwenye kiwango cha Pacome. Misimu hii mitatu hapa hakuna midfielder mwenye kiwango cha Pacome ambaye anaweza akacheza namba 8, akacheza namba 10, akacheza namba 9, akaja namba 11. Pacome anajua sana mpira, na niwaambie vijana wa Kitanzania, Engineer Hersi alichokifanya amewaletea mchezaji ambaye nyie mtakuwa mnaangalia mpira na mnajifunza mpira kwa Pacome.
ALLY, asante sana, asante sana bosi. Asante. ALLY, asante, tunakushukuru.
Asante sana.